Mkubwa mkubwa tu siku zote, afu mkubwa akosei, si unajua bwana. Na mama hata akiwa kambo tu. Siwezi nikampinga mama, nitakuwa nani? Nitapata laana na lazi, si unajua bwana. Sema maneno tu, si unajua binadamu huwezi kupendwa na wote. Mimi siwezi nikamkanyagia mama, jealous down blaza. Yaani mama ipo damuni yani, na mpango wa kuchota tatu yake. Hapa naitia Mama Samia Suluhu.
Mara mzee naona umechafuka sana, utaiweka wapi sasa?
Bwana namchora hata mgongoni Mama Samia, afu natembea hata tumbo wazi ili nimuonyeshe kama nampenda hata kama kuna baridi ninapoishi South Africa.
Kama unavyoona au sio bwana, unaangalia KazikaziTV. Bwana tuna vlog mtaani au sio bwana, nimekutana na wabongo kabisa yani, au sio bwana, hawa wabongo naweza nikasema ni generation ya sasa hivi yani, au sio bwana. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo nataka niwaulize tu. Je, wanafuatilia au sio bwana? Je, wanajua? Na tusikie views zao wanasemaje au wanazungumziaje au sio bwana? Bwana, kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina brother naitwa Akida Bonta. Ya hilo ni nickname la ukutani, si unajua bwana. Sema kwa majina yangu fasaha naitwa Idi Hamisi Wesu.
Idi Hamisi Wesu. Bwana, kwa majina nani mkali?
Bwana mimi kwa majina ni kinem naitwa Maniga Tiger Daddy OTF chata kubwa.
Ya, nakubali. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Isa Fumo. Yeah, Isa.
Mkali Isa mwenyewe au sio? Bwana, kwa majina?
Bwana, kwa majina kuniita Jerry hapa.
Jerry au sio?
Ni Jerry hapa.
Jerry mkali kabisa. Bwana, mimi kuna vitu fulani ambavyo nataka nisikie kwa upande wenu, umeona bwana. Mnazungumziaje kwanza swala la siasa sasa hivi nyumbani pale au sio bwana? Kwa kuwa kama nyie vijana au sio bwana, generation ambayo ipo sasa hivi ambayo ndo sisi ambao tunatakiwa tupige kura. Lakini kuna wenzetu ambao wako age kama sisi, umeona bwana, ambao wako kule nyumbani Tanzania. Je, mnawashauri au mnazungumziaje kuhusu masuala yote tu ya uchaguzi yanavyoendelea? Tukianza na Mkali Tiger huko.
Bwana mimi kuhusu siasa siwezi kusema sana ila nadhani wanajua wenyewe, si unajua bwana. Mkubwa mkubwa tu siku zote, afu mkubwa akosei, si unajua bwana. Na mama hata akiwa kambo tu. Siwezi nikampinga mama, nitakuwa nani? Nitapata laana na lazi, si unajua bwana. Hajawahi kukosea mimi kwangu. Kwanza cha kwanza mimi kitambo blaza 2000 kama na 14 nitaka kwenda kuchukua pasipoti. Nilikosa, lakini alivyoingia mama tu, dakika sifuri tu blaza. Yani mambo yani sti neno, yani msafiri yoyote huwezi kumpinga mama kama kweli wewe traveler na una hasira.
Mambo kwa mepesi.
Mama kakunjua roho, kakunjua nafsi. Sema maneno tu, si unajua binadamu huwezi kupendwa na wote. Mimi siwezi nikamkanyagia mama, jealous down blaza. Yani mama ipo damuni yani, na mpango wa kuchota tatu yake. Hapa naitia Mama Samia Suluhu.
Mara mzee naona umechafuka sana, utaiweka wapi sasa?
Bwana namchora hata mgongoni Mama Samia, afu natembea hata tumbo wazi ili nimuonyeshe kama nampenda hata kama kuna baridi ninapoishi South Africa.
Nakubali. Bwana, kura ya kwanza hiyo kwa Mama Samia au sio bwana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, nakuja kwako mkali kabisa. Bwana, wewe kura yako vipi na unazungumziaje mawazo, unatoa mchango? Sio lazima useme uko chama gani au unamkubali nani, lakini unaweza tu kama kijana ukashauri vijana wenzetu au vijana waliokuwepo kule nyumbani Tanzania, unawashauri nini labda kuhusiana na kipindi cha uchaguzi, watulie, wafanye fujo, mazingira kama hayo unaonaje?
Kwa vijana walikopo mtaani pale mimi sina cha kusema sana. Sema kwamba zile ni siasa, siasa zinaendelea na haya maisha baada ya siasa. Si unajua bwana, kwa hiyo wangetulia tu, hao watulivu, ya wampe mama mitano tena, ya kutoka na mama yenyewe ana baya, ujue Mama Samia, ujue ukiangalia kuna vitu kibao pale, si unajua vya ajabu na vikubwa. Alivyoviacha mzee pale nani Faza Mago, si unajua mama kamaliza mpaka leo hii. Japokuwa wapo Watanzania kibao wanao complain sometime moja ya mitandao kama hivi tunavyoona TikTok na kila kitu, huyu anatoka huku, huyu anatoka huku, huyu anatoka na hivi, anatoka na vile, na kwa jenge taifa bali nabomoa taifa. Sema kwa wale vijana ambao wanajielewa wenyewe wanajua nini wanafanya. Big up sana brother. Mimi si neno kutoka na Tiger yenyewe kashamaliza kabisa.
Au sio?
Yeah.
Narudi kwako tena mkali kabisa. Kuna jambo letu la ngoma na gala nataka pia tuizungumzie kidogo, kwa hiyo narudi kwako. Bana, nikija kwa upande wako kama mdau, kama yani kijana ambaye unaishi Afrika Kusini, unafanya harakati zako hapa na mambo mengine yote yako hapa, na hata kuoa huenda unaweza ukaolea hapa hapa ndugu yangu. Nataka tu kujua labda wewe unaonaje yani mazingira na uchaguzi, unaweza ukashauri kitu gani kwa waliokuwepo nyumbani?
First of all, kwanza napenda kumpongeza Mama Samia kwa kitu anachokifanya. Kwa sababu anatuheshimisha sana Watanzania. Naweza nikasema katika maforena katika nchi ya South Africa, Watanzania ujue ni maforena ambao tunapewa favor kubwa sana for sure, kwa sababu hapa juzi kati tu kulikuwa kuna milolongo masuala karatasi karatasi, lakini asilimia nyingi watu ambao Watanzania tukikamatwa na Na serikali ya South Africa. Wakishajua wewe ni Mtanzania kuna favor fulani unakuwa unapewa. Unajua, kwa hiyo hilo swala naweza nikampongeza Mama Samia kwa jinsi anavyofanya ushirikiano wake na serikali ya South Africa. Na nachowashauri wa Tanzania bwana, tumpe mitano tena Mama Samia. Mama yetu anatuheshimisha, anapambana kama tunavyoona, unajua, kwa sababu kizuri hakijifichi mzee mwenza. Kwa hiyo Mama Samia bwana, big up sana mamangu. Tunakupa mitano tena inshallah, sisi wenyewe tutarudi. Tunarudi tukupe kura, tunarudi tena South Africa kutafuta maisha. Big up mama.
Nakubali sana bwana. Kama unavyosikia sio maneno yangu, maneno ya wadau hapa, au sio bwana? Mimi sijamshikia mtu panga wala nini, wao wenyewe ndio wanazungumza kutokana na hisia zao. Bwana, mimi narudi kwako.
Yes.
Na wewe unasemaje ndugu yangu kwa upande wa nyumbani pale, umeona bwana, nini ambacho unachoweza kushauri au watu wafanye vipi yani?
Bwana, kwa upande wangu mimi, upande wa siasa nisiwe mwongo. Sifurahii kabisa na siasa jinsi ambavyo wanavyofanyiwa wapinzani kwa sasa hivi. Umeelewa bwana? Mimi nafuatilia siasa japo sio kiundani kiasi hicho. Kwa mwenendo wa siasa uliopo sasa hivi kwa Tanzania, ndugu yangu, hasa kwa wapinzani, umeelewa? Mambo yanayofanyika, wanawazuia, wanafanyaje, sababu zinakuwepo ambazo kiukweli hata Mtanzania ambaye hafuatilii siasa akiangalia inakuwa kwa serikali wanaichafua serikali wenyewe. Umeelewa bwana ndugu yangu? Kwa wajitahidi tu wakae, wawasikilize wapinzani wanasemaje, kama kuna vitu vya msingi vya muhimu ambavyo wanavyovihitaji wao, wawasikilize. Umeelewa bwana? Kwa sababu unajua kipindi cha uchaguzi kama hiki linaweza likatokea lolote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa kabisa serikali ya Mama Samia iwasikilize wapinzani wanasemaje, kama kuna uwezekano wamwachilie Tundu Lissu, kwa sababu upinzani uliopo upo Chadema ndugu yangu, umeelewa bwana? Sasa unapomfungulia kesi kama hizo Tundu Lissu, umeelewa ndugu yangu, kwa hiyo inakuwa hai, yani ya umeelewa vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nisiwe mnafiki kiukweli, siasa za Tanzania zinazoendelea sasa hivi sifurahi nazo kabisa. Yaani sifurahi kabisa. Huo ndio ukweli ndugu yangu.
Bwana, nimepata kura moja umeona, ambayo imetoka upande wa upinzani na jamaa amezungumza kwa hisia yake, au sio bwana? Kuna uhuru wa kujieleza na kama hivyo jamaa anazungumzia kwenye upande, kwa sababu hawa ndugu zangu wakali wengine hapa wamezungumzia kwenye upande wa mama, kumsupport mama na kila kitu. Mimi nataka nirudishe swali kwao. Bana, je, unaonaje sasa kama labda ukisema hivyo kwamba bwana mama unafanya vitu vizuri na nini, kuitwa chawa, wewe unalizungumziaje?
Mimi siwezi kuitwa chawa kwa sababu binadamu. Yaani ukiniita chawa kwanza umekosea kwa Mungu wenyewe ex, yani motoni. Si unajua bwana, unaweza kaniita chawa afu mimi binadamu. Mungu hajawahi kumuumba binadamu awe chawa. Chawa wewe mwenyewe. Afu kwetu hamna chawa, si wote sawa. Ya kwa sababu ilipo muoni sijamshobokea nini, sitaki hata shilingi 10 yako wala nini, kwa sababu mwenyewe mtafutaji, natafuta pesa mimi. Unikilia ujue una pesa, ujue utafute, ukitafuta ipo mzee. Si unajua bwana, ukiwa mjanja tu, sisi tunatafuta kitambo mzee, baba yangu. Si hatujasoma, sema maniga tunaongea lugha zote. Si unajua bwana, kwa heshima tunatembea mzee, sio hapa tu kwa ajili ya mama. Azini ndampingaje mama sasa katajawahi kukosea. Zamani mtoto kama mimi unioni huku mzee anatembea wazee tunamuoni wala nini. Miaka 7, miaka 8 mzee, mimi na blaza zangu sijawahi kumuona hadi nakuwa baba yangu. Si unajua bwana, lakini miaka sasa hivi natembea najiachia, si unajua bwana, South Africa naishi kama kwangu kwa ajili ya mama mzee. Nikimkanyagia si nitakuwa nakosea. Wewe hujui upo kwa mama yako mzee huko, si unajua bwana. Ila tembea ndo utajua kama Mama Samia ana thamani gani kwako. Mama Samia mtu hajawahi kukosea yani. Mimi nakwambia. Yaani unaonolia wote hujui hajui kufanya kazi. Yaani kama kwa unafanya kazi lili na mjanja, pesa ipo nyingi sana hapo wenyewe. Komaa tu, kaza, support, toa kula, ubisho umekuwa nani? Mama apewe mitano tena na sio mitano namuongeza. Na sanamu lake namtengenezea mama, si unajua bwana. Ya hapo.
Bwana, yani huyu bwana yeye yani hayupo kabisa kwenye mambo ya upinzani yani, au sio bwana? Ndugu yangu, mimi nataka sasa tupige story, au sio bwana, kuhusiana na ngoma yako ambayo umefanya na Gala MC. Je, unaizungumziaje na ilikuwa kuwa katika mazingira gani yani, kwamba Gala mlikutana naye, Gala ni mtu aina gani na mmekutana naye vipi mpaka mkafikia kwenye kufanya ngoma, yani tupe story kiufupi.
Ya kuhusu ile pale ngoma, siwezi mimi nikasema ile ni ngoma yangu, nitakupo nimemvunjia heshima brother na kila kitu, au sio bwana? Sema ile pale ngoma ilikopo kwamba ishafanyika na ishatengenezwa, afu ilikopo yani imewekwa, si unajua? Sema kwa appreciate yani na blessings za brother, si unajua? Kaona yani kwamba hapa nikimcheki mdogo wangu Akida akitia kitu fulani, Hapa tutapata kitu fulani, si unajua bwana. Na ndo kama vile paka leo inavyoona ile pale audio imeenda viral kama vile Watanzania wamepokea, na wenyewe tunapenda na wenyewe tunaamini kwamba tunachokifanya wenyewe wanakisikia na wanakibless, si unajua, na appreciate kwa kila aina ya jambo. Si unajua. Of course kutokana na ile pale ngoma wewe mwenyewe unaona brother, nadhani unaona katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, sijui wapi wapi, ya inavyo trend na kila kitu.
Na imepokelewa yani.
Ya kwa pale brother mwenyewe sina cha kuongea brother. Sema kwamba ni appreciate kwa za Watanzania mpaka leo hii jinsi ilivyokuwa.
Au sio? Yeah. Sasa ya mi kuna swali moja nataka nikuulize, nataka nijue tu. Kwa sababu mimi nafahamu wewe ni mtu ambaye uko una bei sana na watu ambao wanadili na kisingeli, umeona bwana. Miziki fulani ambayo ya sio tofauti, yani miziki ya tofauti na muziki ambao wanafanya Gala. Sasa imekuwaje Gala amekushirikisha kwenye ngoma ambayo imetoka yani ya kisasa zaidi, au naweza nikasema ni ya kihip hop, au naweza nikasema sijui ni aina gani ya muziki, lakini si tofauti na singeli. Imekuwaje yani hapo?
Mimi hapo sijajua ilikuwa kwa vipi, sema blaza mwenyewe alikuwa na jambo lake. Afu limekuja ni kama shortcut yani. Unajua bwana, mimi nilivyoshtuliwa nikamwambia blaza mimi siwezi kutia neno. Na mwenyewe akanielekeza mdogo wangu hapa inabidi uende hivi hivi hivi. Sijatia neno blaza, nimeenda kama alivyopenda mwenyewe blaza, na ndo kama vile unavyoona. Yeah.
Ya, kwa hiyo blessing unaipa kama yani ile ngoma unaipa blessing za vipi, yani kwamba unategemea yani unawaambiaje mashabiki waipokee vipi yani?
Kwa mashabiki mimi hapo siwezi kutia neno, nikitia neno nitaharibu. Sema wenyewe wanajua cha kufanya mitandaoni, si unajua inabidi wasamini utu kuliko kitu. Yani wasamini utu kuliko kitu, yani si unajua support ni kitu muhimu sana kwa Watanzania, wa Kenya, yani kila upande blaza, si unajua bwana, support ni kitu muhimu sana.
Support
Yeah, na ndio maana kama vile si unajua mtu kwa katoa kitu chake mwenyewe kama vile anaona, si unajua na blessed za kila mtu za binadamu, yani za ubinadamu, na ndo kama vile kinavyo trend, si unajua kutoka na wewe uwezi ukadharau watu blaza, afu kaomba kitu kitrend, si unajua, afu watu wenyewe wao wanaokusikiliza kitu unakopo mtu akwatolea shit na za kila kitu. Haya maisha ipo hivyo blaza, si unajua bwana. Ya kabla yani hujafanya kitu unathamini utu, si unajua usithamini kitu, yani inabidi uthamini utu kabisa.
kwanza yani. Au sio? Da bwana, mimi nimeridhishwa kabisa na majibu yako, au sio bwana? Ngoja nimsikize mdau hapa. Bwana, hiyo ngoma ushawahi kusikiliza?
Yeah.
Unaipa point ngapi au unaizungumziaje?
Bwana, kwanza kabisa shout out kwa Kida Bonta hapo na Mkali Gala MC Blaza mwenyewe.
Yeah.
Yeah, naweza nikasema Kida Bonta ni moja kati ya chipkizi ambao wanakuja kwa kasi sana, unajua, kwa sababu kama unavyojua mdogo wetu anajishirikisha sana na watu wa Singeli, lakini alivyotafutwa na Gala MC kwa aongeze kitu katika ile nyimbo, unajua zile akusita wala hakuwa na hofu yoyote, unajua, na Gala MC alimwamini na hata sisi mashabiki zake tumemwamini, na kweli kafanya kitu kizuri, kaua sana.
Kaua.
Kwa hiyo bwana wa Tanzania bwana, da ipeni support ngoma yetu bwana, tunajua haujatoka, tunajua ishatoka sasa hivi YouTube. Kwa hiyo bwana da msubscribe na kulike, tunajua msupport mdogo wetu pamoja na Gala MC. Gala MC kila mtu anamfahamu, moja kati ya wasanii wakubwa sana South Africa hapa, sisi ndo tunajua, unajua sababu tunamsikiliza sana Gala MC. Big up kwako brother Gala MC, tunajua zile keep pushing. Na pia Watanzania naomba support yenu bwana, ngoma ndo hiyo bwana, ishatoka. Kwa hiyo nataka support yenu tu.
Au sio?
Ni ngoma kali.
Da, umetisha sana mtu mbadi. Bana, nataka nirudi mwisho hapo. Nataka uniambie tu kiufupi tu hapa maisha yani mnaishije, kwa sababu nikiona wote nimeona ni vijana ambao yani kusema age zinafanana fanana yani, umeona bwana. Kuna mambo mengi, kuna wengine labda wana tamaa, wengine wanakuwa wana pigo fulani ambazo yani unajua culture inakuwa tofauti, mwingine katoka Temeke, mwingine katoka Mikocheni, mwingine katoka wapi. Kwa hiyo mmekutana sehemu moja, mnafanya harakati japokuwa mnatengeneza hela. Mimi nataka nijue tu siri ya mafanikio yenu, yani kuwa na spirit kama hivi, mnashirikiana, umeona bwana, na kama hivyo maskani mko sehemu moja, umeona bwana, wewe uko upande labda wa saluni, wewe mwingine uko kule kwenye magemu, harakati zinakwenda, mwingine anauza ma t-shirt, yani spirit ile inakuwaje? Yani mnaishi vipi hapo?
Hapa kikubwa kabisa ni upendo tu, na ndio maana umeona tuko pamoja wote hivi. Umeelewa bwana, watu wametoka sehemu mbalimbali, wengine Gongo la Mboto, wengine Magomeni, wengine Temeke. Kwa hiyo kinachotuunganisha sisi hapa ni upendo. Umeelewa bwana. Kwa hiyo tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo yote kwa yote, matatizo madogo madogo hayakosekani. Umeelewa bwana. Kuna wengine sometime maneno au, lakini sisi hatufanyaje? Yaani tunachukulia tu ni vitu vya kawaida kwenye maisha, umeelewa bwana. Kwa hiyo lakini kikubwa kabisa sisi tunachoangalia kwamba hapa bwana umekuja fresh leo, umeelewa bwana. Tunachoangalia bwana, umewakuta watu wanaishi wana maisha yao.
Ufate mfumo ule ule. Kwa ukienda kwenye mfumo watu watakupokea vizuri. Umeelewa vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo ndo kikubwa kabisa unaona mpaka leo tuko hapa tunaishi vizuri ni upendo ndugu yangu. Upendo, upendo ndo unatuunganisha. Ni hayo tu ndugu yangu.
Kubali sana maana naona yani speed unayoongea na wewe alafu nikija kwa Maniga Tiger huko yani hatari hatari mzee wa kazi. Yani Maniga Tiger yuko faster, umeona yuko na haraka na yani mnaishishi vipi yani ndio maana nikawa nimetaka kujua.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo Maniga Tiger bwana ndugu yangu. Muona anaongea hivyo lakini
Yaani mwambie kitu na CCM yake.
nimewaambia kitu bwana sehemu yake bwana, ndio hivyo bwana. Kwa hiyo kikubwa kabisa ndugu yangu hapa ni upendo, upendo, upendo ya. Kwa ndo
Da bwana, kama unavyosikia au sio bwana, hawa ndo wadau ambao wako hapa Mabonenga au sio bwana, sehemu moja ambayo masuperstar wote yani umeona bwana, lazima waje kuchukua vote zao hapa yani lazima wakubalike hapa. Ngoma lazima iiti hapa kwanza au sio bwana? Ili ni goli la kwanza au naweza nikasema ni goli pekee ambalo wanapatikana vijana wengi wa kibongo wanafanya harakati zao hapa au sio bwana? Na amani inatawala, umeona bwana. Na kama unavyoona yani hamna mtu mteja, watu wote wako clean, wako safi, umeona wanafanya mambo yao. Pembeni hapa kuna mnyamwezi wangu alokaa kushoto kwangu ananukia perfume fulani yani inaingia yani au sio bwana? Nakubali mwanangu, nakubali. Ajie ngapi?
Bwana hii
Usinitajie jina, mimi nataka tu niambie ni umetumia kama kiasi gani?
Kwa pesa South Africa hii ni 590, ya 590 nenda 600 kasoro 10 rand ya. Sijajua kwa Tanzania itakuwa.
Kibongo bongo 600 ina kama ngapi? Kama 90 eh?
Yeah, kama 90 kitu kama hiko, yeah, kama 90.
Kama 90,000 yani. Kama unavyoona ni Wanyamwezi mamiwani nini yani noma yani, au sio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, msiache kulike, msiache kucomment na msiache kusubscribe. Hebu tuandikie hapo chini, umeona bwana alichokisema Tiger chenyewe au sio bwana, na wadau wengine walichokizungumza chenyewe au sio bwana? Au unataka kuongea kidogo nani, unataka kumzungumzia mzee Kikwete kidogo
Ah, we Kikwete apingwi blaza. Mimi naijua hela kwa ajili ya Kikwete blaza. Yeah, mimi nachezea hela kwa ajili ya Kikwete, hela nyingi sana. Yaani siwezi kumtia doa we, hana doa kaenda yule. Ya anamwappreciate sana blaza. Afu kwa kuambia nitajua wakali wangu Tanzania blaza. Yaani lazima nikutajie Kikwete blaza, si unajua bwana ukija Bongo Flava muziki Diamond Platnumz namkubali sana, appreciate maniga, ngumi Mwakinyo. Ngumi jiwe, mpira Samata, hao ndo wakali wangu. Sina noma. Oya we, mpira Samata babangu, muziki Diamond we anaenda, hana noma, hana baya. Muogope sana, anaimba Kiswahili lakini hadi wazungu wanacheza, wewe uogope.
au sio?
Mkali huyo blaza, mimi sina baya blaza. Afu mkali mimi nampa ukali wake.
Au sio?
Sema Singeli Jeusi MC.
Huyo inabidi umtembeze nikamuone yani. Bwana, hebu tuishie hapa au sio bwana? Kwa hiyo tuone itakuwaje. Hebu andika comment yako hapo tuone inakuwaje, share kwa watu wote au sio? Salute. KazikaziTV. Ya OTF.